Mataya, letayaba. Oh! In Jesus name. Sema kwa jina la Yesu. Kidogo. Sema kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo ninaomba ulinzi kwa ajili ya ndoa yangu. Baba, ninaomba kwa mambo ya kiuchumi, mambo ya uchumi, uchumi kwenye ndoa yangu, uchumi kwenye ndoa yangu. Roho yoyote ambayo inatusukuma kwenye ufukara kwenye hii ndoa, maana Baba ninajua kuna mambo yakikosekana kwenye ndoa haiwezi kuwa na amani, haiwezi kuwa na amani. Siku ya leo chochote ambacho kinapambana na uchumi wa ndoa yangu, kinapambana na uchumi wa ndoa yangu, ninakamata hiyo roho, ninakamata hiyo roho, roho ya ufukara, roho ya umasikini kwenye ndoa, ninakamata, ninapiga, ninapiga, piga hiyo roho. Maanisha, maanisha, maanisha kabisa, maanisha kabisa, maanisha kabisa. Le baba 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 yakata bagada, le jakata bagadia, rorapakaya, le jakata barianda, le karabagada, yakaya bagada, le rapakaya, yakaya bagadia, ruzakata bagada, le karabagadia, ruzakata bagada, le karabagada, yakaya bagada, rakaya bagadia, le jakata ba, rikaya bagada, le rapakaya, rizakata barianda, le karabagadia, orapakaya, le zakataba, le karabagaya, ruzakata bagadia, yakaya bagada, le karabagadia, orapakayanda, le zakataba, rikaya bagada, le kaya bagadia. Pambana na hiyo roho inawafanya mnakuwa na madeni, inawafanya mnakuwa na madeni, inawafanya mnalala na njaa, inawafanya mnalala na njaa, inasababisha mnashindwa hata kununua nguo, mnashindwa hata kufanya vitu vya maana. Piga hiyo roho, piga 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 piga. Rasakata bagadia, lekarabagaya, ruzakata bagada, yakaya bagada, leshakata barianda. Hiyo roho ya ufukara kwenye ndoa yako, roho ya ufukara, roho ya umasikini, roho ya madeni kwenye ndoa yako, pambana na hiyo roho, pambana na hiyo roho, pambana na hiyo roho, pambana na hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie shetani aachilie, aachilie uchumi, aachilie uchumi, pokonya uchumi wako, piga mikono yake, iachie uchumi wenu, iachie pesa zenu, iachie biashara zenu, iachie kazi zenu, iachie ndoa. Yakayabagada, lekarabagaya, yakayabagada, lasakataba, ramagadabagadia, lekarabagaya, yakayabagada, lekayabagada, yakayabagada, e baba baba baba, yandarabagadia, lekarabagaya, yakayabagada, yakayabagada, lasakayababa, yandarabagadia, ruzakataba, lekayabagada, yakayabagada, rapakaya. Achie ndoa, achie ndoa, achie uchumi, achie pesa yenu, achie pesa yenu. Mwambie achie hiyo pesa, achie hiyo pesa, achie hiyo pesa. Pambana naye, pambana naye, pambana naye, pambana naye. Yakayabagada, lekayabagada, ruzakataba, lekayabagada. Hey! Yes, in Jesus name. Sema asante Yesu. Chukua sadaka yako nzuri, toa kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa haraka sana. Nilisema tunapotoa huwa tunakimbia, hatujivuti. Tunakimbia, tunatoa. Toa kwa ajili ya ndoa, ndoa yako. Inawezekana mume wako hayuko hapa, lakini unapotoa unamjumuisha na yeye hapa. Yaani hiyo ndoa yako imetoa. Inawezekana mke wako hayupo, lakini unapotoa unakuwa umemjumuisha na yeye. Kwa kimbia haraka haraka, tunataka kuingia kwenye maombi mengine. Nitakapoita watu tutazuia hilo zoezi, na maombi yako yanaweza akawa hayana maana, maana lazima uyaambatanishe na sadaka zako kwenye madhabahu ili kuweza kupata nguvu vizuri, ili kuweza kupata nguvu vizuri. Kwa hiyo kimbia haraka kwa ajili ya ndoa yako, na mtaona mabadiliko, mabadiliko mtayaona.
Amen. Mabadiliko mtayaona. Kama unajua una watoto au mtoto wa kiume, sogea hapa. Una watoto au mtoto wa kiume, nataka tuombe kwa ajili ya mtoto wa kiume au watoto wa kiume. Kimbia hapa. Yote yanawezekana alipo yote, mambo yote, oh, alipo, mambo yote, mambo yote, oh, alipo, oh, yo, mambo yote, alipo, mambo yote, mambo yote, alipo, kila jambo, mambo yote, alipo, mambo yote, mambo yote. Nataka uamini. Alipo Roho, kila jambo kwa ajili ya huyo mtoto, mambo yote kwa ajili ya huyo mtoto, huyo mtoto alipo. Nataka uimbe kwa ajili ya huyo mtoto kabisa. Mambo yote, imba kwa ajili yake, mambo yote. Ali sema kabisa, ndio atasoma, atafika mbali. Yo, mambo yote, oh, alipo, maanisha mambo yote. Ataachana na pombe, ataachana na mambo ya dunia, yanawezekana kabisa. Alipo. Mikono juu. Nataka unataja jina lake taratibu kabla hatujaomba. Nataka umtambulishe huyo mtoto mbele za Mungu. Kama ni watoto watambulishe. Huyo kijana wa kiume mtambulishe mbele za Mungu. Mwambie Mungu, huyu ndo anaitwa Avisha Nate na huyu ndo anaitwa Shiaraziel, na ni watoto wangu wa kiume ambao umenipa. Nataka kuwaleta mbele zako leo hawa watoto. Watambulishe mbele za Mungu. Watambulishe. Watambulishe. Maana unaendelea kupiga hicho hicho ambacho nimeimba hapo sasa hivi. Unaendelea nacho taratibu kwa chini. Ndio. Endelea. Mtambulishe huyo mtoto, watambulishe. Yanawezekana. Hivyo tu. Yes. Yes. Mtambulishe huyo mtoto. Ana miaka mingapi? Anasoma wapi? Anaishi wapi? Mtambulishe kabisa. Nataka utoe utambulisho kwa ajili ya huyo mtoto. Ni mtoto wako wangapi wa kiume? Nataka umtambulishe. Unaweza ukasema kwa nini mtumishi anasema nimtambulishe? Kwani Mungu hamjui? Najua kwa nini nakwambia hivyo. Ninaelewa. Ninaelewa. Na kwa sababu tuko darasani, kila kitu jifunze. Kila kitu jifunze. Ndio. Tambulishe. Mtambulishe mbele zake. Inawezekana haujawahi kumtambulisha mbele za Mungu. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Wazazi wako wanajua una watoto, lakini kama haujawahi kwenda kuwatambulisha, hawawezi kuwatambua. Tambulisha huyo mtoto mbele za Bwana. Mtambulishe leo. Inawezekana ulitambulisha huyo mtoto kwenye magonjwa, ulimtambulisha huyo mtoto kwenye laana, Ulimtambulisha huyo mtoto kwenye miungu, ulimtambulisha kwa waganga, ulimtambulisha kwa watu fulani fulani. Nataka utambulisha huyo mtoto, tambulisha huyo mtoto mbele zake Bwana. Hallelujah, Bwana. Hallelujah, Bwana. Hallelujah, Bwana. Hallelujah. Hallelujah, Bwana. Hallelujah, Bwana. Hallelujah, Bwana. Hallelujah. Hallelujah, Bwana. Hallelujah, Bwana. Hallelujah, Bwana. Hallelujah. Mikono juu. Sema Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba toba kwa ajili ya mtoto wangu wa kiume, kwa ajili ya mtoto wangu wa kiume ninaomba toba Baba. Inawezekana mtoto huyu nilimpata katika zinaa, nilimpata katika dhambi, lakini leo ninaomba toba kwa ajili ya huyu mtoto. Inawezekana upatikanaji wake haukuwa salama, haukuwa mzuri. Leo ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba kwa ajili ya mtoto wangu. Ninaomba toba kwa ajili ya huyu kijana. Ninaomba toba kwa ajili ya huyu mtoto, mtoto mzuri wa kiume uliyonipatia. Ninaomba umsamehe. Ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba. Ninakataa leo mtoto wangu hatobeba uovu wangu. Ninakataa leo mtoto wangu hatobeba uovu wangu. Ninakataa leo mtoto wangu hatobeba uovu wangu, hata kama nilimpata kwenye dhambi. Baba, ninaomba toba kwa ajili yake, ninaomba toba kwa ajili yake. Dakika moja, nenda magotini, omba toba kwa ajili ya huyo mtoto. Omba kabisa toba kwa ajili ya huyo mtoto. Inawezekana upatikanaji wake haukuwa upatikanaji mzuri. Inawezekana ulipata huyo mtoto kwa sababu ya zinaa, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu. Ninataka uombe toba ukimaanisha, ninataka uombe toba ukimaanisha, ninataka uombe kwa ajili ya huyo mtoto. Omba kabisa kwa ajili yake, omba kabisa kwa ajili yake, omba kabisa kwa ajili yake. Taja jina la huyo mtoto, taja jina la huyo mtoto. Daudi aliingia kwa maombi kwa ajili ya mtoto mdogo aliyekuwa amezaliwa na mke wa Uria. Ingawa alikufa, lakini Daudi aliomba. Daudi alijitahidi kuomba kwa ajili ya huyo mtoto. Ninataka mtu aombe kwa ajili ya mtoto wake. Omba kwa ajili ya mtoto wako, omba kwa ajili ya mtoto wako. Jakada bagadia le mama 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 Yasakata bagadia, Ruzakata bagadia, Leshakata baba baba baba, Rikara baba baba baba, Yakaya baba baba baba, Jakata baba baba baba, Rizakata raborianta, Lekara baba baba baba, Ruzakata bagadia, Riko ya baba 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 baba, Ora mama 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 mama, Rizakata baba, Yantara baba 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 baba, Rekara baba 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 baba, Yantara baba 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 baba, Yandara baba baba baba, Leshakata barianda, Leshakata barianda, Leshakata bariama, Yakaya baba baba baba, Ora pakayanda, Leshakata ba, Yakaya baba baba, Lekarabagaya, Ruzakataraba, Yakaya barianda, Lekoria bagarianda, Ruzakataraburianda, Lekarabagaya, Ruzakataraba, Lekoriaba, Yandarabagada, Lekarababa baba, Yakaya barianda, Ruzakatabarianda. Omba, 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 omba kwa ajili ya huyo mtoto wa kiume, huyo mtoto wa kiume, omba toba kwa ajili yake, omba toba kwa ajili yake, omba toba kwa ajili yake, omba toba kwa ajili yake. Uovu wa baba yake hautakuwa juu yake, uovu wa mama yake hautakuwa juu yake, uovu wa baba yake hautakuwa juu yake. Haijalishi baba yake anafanya nini, haijalishi baba yake ni mwovu kiasi gani. Nataka uombe, omba kwa ajili ya huyo mtoto, omba kwa ajili ya huyo mtoto.
Inawezekana baba yake ni wale watu wabaya, ni wauaji, ni wala rushwa. Omba kwa ajili ya huyo mtoto. Hayo mabaya, hayo mabaya hayataenda kwa huyo mtoto, hayataenda kwa huyo mtoto. La jakata barianda, le karapakayanda, lo jakataraba, yakaya barianda, le kariapakaya, le makayandoriaba, le kariapagadia. Baba, tunaomba kwa ajili ya watoto wetu wa kiume, ninaomba kwa ajili ya watoto wetu wa kiume kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya Afisha Nate, ninaomba kwa ajili ya Shirazere, ninaomba toba kwa ajili yao, ninaomba toba kwa ajili yao, ninaomba toba kwa ajili yao, ninaomba toba kwa ajili yao. Damu yako ikapite, ikawasafishe, ikawatakase, ikawaweke huru kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya uovu, kila aina ya uovu, ninaomba toba kwa ajili yao, ninaomba toba kwa ajili yao. Samehe uovu juu yao, samehe uovu juu yao, samehe uovu juu yao. Chochote ambacho nimekifanya mimi kama baba yao na kikafanyika uovu juu yao, ninaomba toba kwa ajili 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 yao. Chochote ambacho mama yao amekifanya na kimefanyika uovu juu yao, ninaomba toba kwa ajili yao. Samehe Bwana, samehe, samehe Bwana, samehe, samehe Bwana, samehe, samehe Bwana, samehe, samehe Bwana, samehe. Ile damu yako inayosimama kama wakili wa kweli ikapite, ikapite juu yao, ikapite juu yao, ikapite juu yao, ikapite juu yao, ikapite juu yao. La jakata barianda, le karabakaya, yakaya barianda, lo jakata baria, le karabakaya, yakaya bagada, le rabakayanda, lo jakata barianda, le karabakaya, yakaya bagada, luzakataba, yakaya barianda, le karabakaya. Ah! Jerebosata. Yo. Hao watoto hawatafeli, hawatafeli. Huyo mtoto hatofeli, hatokuaibisha, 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 hatokuaibisha. Huyo mtoto hatakuletea aibu, hatakuletea aibu. Ataongeza ukoo, ataongeza familia, atakuwa baba bora, atakuwa baba bora, atasoma, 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 atainua jina la baba yake, atainua jina la baba yake. Jina la familia litainuka kwa ajili yake, jina la familia litainuka kwa ajili yake. Atasimamisha ndugu zake, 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 atasimamisha ndugu zake. Labagadia ramaya lejakatarabayata. Mwanamke, omba, omba kile unachojisikia kuomba kwa ajili ya huyo mtoto, omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake. Kile unachosikia kuomba kwa ajili yake. Magonjwa hayana nguvu juu yake, magonjwa hayana nguvu juu yake, mauti haina nguvu juu yake. Lejakatarabagadia lekarabakaya yakayabarianta lejakataraba yakayabarianta lejakataraba yakayabarianta. Ulevi na uasherati, ulevi na uzinzi hauna nguvu juu yake. Huyo mtoto hatopigwa na magonjwa, hatopigwa na magonjwa, hatopigwa na magonjwa, hatakuwa jambazi, hatakuwa mlevi, hatakuwa na mambo mabaya. Lepekeperebagadia jakataraba lekarabagaya jakataraba lekarabagaya izakataba yakayabarianta lekayaba izakata. Oh yes. Yanawezekana, yanawezekana, alipo Yesu, yanawezekana. Yeah.
Simama juu. Ninataka usimame imara kwa ajili ya huyo mtoto wa kiume. Amen. Nataka usimame imara kwa ajili ya huyo mtoto wa kiume. Amena. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Nataka ukabidhi huyo mtoto mbele za Mungu. Ukishamkabidhi tu hivyo, hakuna nguvu za giza zitamweza, hakuna mapepo yatakayomweza. Nataka umkabidhi tu mbele za Mungu. Aya, anza kuomba, mkabidhi. Mkabidhi. Yes, mkabidhi. Kuna kina mama upako utawashukia, nguvu za Mungu zitawashukia kwa ajili ya hao watoto. Roho ya maombi itawashukia kwa ajili ya hao watoto. Ndio. Katikati ya kuomba kuna upako utamwagika juu yako. Ndio. Yes. Ndio. Oh yes. My goodness. Thank you, Master. Wakabidhi, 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 wakabidhi. Wakabidhi mikononi mwa Bwana. Kabidhi huyo mtoto. Peleka huyo mtoto, peleka huyo mtoto. Peleka huyo mtoto kwenye kiti cha enzi. Peleke, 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 peleke. Mpeleke, peleke, peleke, peleke. Peleke, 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 peleke. Peleke mbele za Bwana, peleke. Peleka huyo mtoto, peleka huyo mtoto, peleka huyo mtoto, peleka huyo mtoto, peleka huyo mtoto. Peleka, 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 peleka. Haijalishi ana baba, haijalishi ana mama, haijalishi ana msaada. Peleka huyo mtoto, peleka huyo mtoto, peleka huyo mtoto. Huyo mtoto atasoma, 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 atasoma na atafika mbali. Peleka, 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 peleka huyo mtoto. Shababa. Oh my goodness.
Yanawezekana,
Yanawezekana alipo Yesu. Yanawe. In Jesus name. Inua mikono juu. Sema Bwana Yesu. Kidogo tu. Sema Bwana Yesu. Wakati Musa anazaliwa, Farao alitaka kumuua kwa sababu alikuwa amebeba hatima ya Israeli. Shetani anajua ile mbegu uliyoweka kwa huyu mtoto wa kiume. Shetani anajua amebeba hatima ya familia yetu, amebeba hatima ya ndugu zake. Baba, leo huyu mtoto wa kiume ulionipa ninamleta mikononi mwako. Wewe ni baba, nitunzie huyu mtoto. Asiende kwenye njia mbaya, asifuate watu wabaya, asirisi magonjwa yanayotoka kwetu au kule kwa mzazi mwenzangu. Asirisi mambo mabaya. Nimekataa. Huyu mtoto atakutumikia, atakutumikia, atakutumikia wewe, atakutumikia wewe, atakutumikia wewe, atakutumikia wewe, atakutumikia wewe. Atakuwa Yusufu wa familia yetu, atakuwa Yusufu wa familia yangu. In Jesus name.
Nataka utoe sadaka kwa ajili ya huyu mtoto. Fanya haraka. Kwa ajili ya huyu mtoto. Na unapotoa taja jina lake au taja majina yao, usitoe tu. Unataja majina ya hao watoto, inakuwa ni wao wanatoa. Unatoa kwa niaba yao. Unamwambia Mungu, hii ni sadaka kwa ajili ya hao watoto. Yes. Yanawezekana, yanawezekana, alipo Yesu, yanawezekana. Yanawezekana, alipo Yesu, yanawezekana. Mambo yote, mambo yote alipo Yesu, yanawezekana. Mambo yote. Sio lazima upige hiyo. Unaweza kubadilisha your voice. Una mtoto wa kike, kimbia hapa. Mtoto wa kike, kimbia kwa ajili ya huyo mtoto. Una mtoto wa kike, nataka hao watoto wawe watoto bora. Una mtoto wa kike au watoto wa kike, sogea hapa. Nataka tuombe kwa ajili ya hao watoto. Inua mikono juu, anza kuwatambulisha. Ukifika tu inua mikono juu, sogea mbele kidogo ili watu wasibaki huko nyuma. Yes, hapo. Anza kuwatambulisha. Watambulisha. Yes, tambulisha hao watoto kwa majina yao. Yes. Yes. Watambulishe kabisa. Tambulisha kabisa. Tambulisha hao watoto. Ndio. Tambulisha. Tambulisha. Ndio. Aha. Tambulisha. Tambulisha. Tambulisha hao watoto. Huyo mtoto wako wa kike tunakataa hatoleta aibu. Hataleta aibu. Huyo mtoto ataheshimisha familia yako. Ataheshimisha familia yako. Kama ameolewa atadumu kwenye ndoa, na kama hajaolewa ataingia kwenye ndoa kwa heshima, na kama anasoma atafanya vizuri mitihani yake. Tunakataa hatokuwa na marafiki wabaya. Ndio. Omba kwa ajili yake. Omba kwa ajili yake. Omba kwa ajili yake. Rebo janda masotaka begadia. Lejanda bagadosa katara bagadi. Ndio. Mwanamke omba, mwanaume omba. Omba kwa ajili ya huyo mtoto. Taja majina yao kabisa, omba. Unataja majina yao. Usiombe tu hivi hivi, unataja majina ya hao watoto ukiwa unawaombea. Taja majina yao, taja majina yao. Taja jina la huyo mtoto wa kike, taja majina yao, taja kabisa kama mzazi. Taja kabisa kama mzazi ukiwaombea. Nataka utaje majina yao ukiwa unawaombea. Ndio, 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 ndio. Huyo mtoto hatoaibika. Tunakataa aibu, tunakataa aibu, tunakataa aibu, tunakataa aibu kwa huyo mtoto. Tunakataa aibu, tunakataa aibu, tunakataa aibu, tunakataa aibu. Yale mambo ambayo mama yake ameyapitia, huyo mtoto hatoyapitia. Tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa kwa jina la Yesu. Yale mambo ambayo mama yake ameyapitia, huyo mtoto hatoyapitia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Taja jina la huyo mtoto, omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake, omba kwa ajili ya huyo mtoto, omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, maanisha kabisa, maanisha kabisa, maanisha kabisa, Maanisha kabisa, maanisha kabisa, maanisha kabisa, maanisha kabisa. Mikono juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninaleta mtoto wangu wa kike mikononi mwako. Wataje majina yao: Aviela Shrel, Calvin Wambura. Ninamleta huyu binti mikononi mwako. Sema, Baba, ninaomba toba kwa ajili ya mtoto wangu wa kike. Kama ni watoto nasema watoto. Kwa ajili ya mtoto wangu wa kike ninaomba uwasamehe, ninaomba umsamehe, ninaomba umsamehe. Kama kuna mambo ameyafanya yeye mwenyewe kinyume na wewe, ninaomba toba kwa ajili yake, kwa ajili yake. Inawezekana ameanza kuzifuata njia ambazo sio nzuri, ninaomba toba kwa ajili yake kule alipo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba toba kwa ajili ya huyu mtoto, kwa ajili ya huyu mtoto, kwa ajili ya huyu mtoto. Bwana Yesu, haujanipa huyu mtoto ili awe aibu, ili awe aibu, ili awe mfano mbaya kwa watoto wengine, ili awe mfano mbaya katika jamii. Umenipa huyu mtoto ili awe mtumishi wako, ili awe mtumishi wako, ili awe mtumishi wako, ili awe mtumishi yako, ili awe sifa kwako, ili awe sifa kwako, katika jina la Yesu. Siku ya leo ninaomba toba kwa ajili yake, ninaomba toba kwa ajili yake. Kama kuna mambo mimi mzazi niliyafanya na huyu mtoto akabeba uovu huo, ninaomba toba kwa ajili yake. Kama nilimpata katika zinaa, katika zinaa, katika uzinzi, na akabeba hiyo roho ya uzinzi katika maisha yake, akabeba hiyo roho ya uzinzi katika maisha yake, Baba ninaomba toba, Baba ninaomba toba, Baba ninaomba toba kwa ajili ya huyu mtoto, kwa ajili ya huyu mtoto, kwa ajili ya huyu mtoto, kwa ajili ya huyu mtoto. Maana neno lako linasema unaposamehe ukombozi wako unapita, ukombozi wako unapita. Ninakataa, ninakataa, ninakataa leo huyu mtoto hatakuwa mzinifu, hatakuwa mzinifu, hatakuwa mzinifu, hatakuwa mwasherati, hatakuwa mwasherati, hatakuwa mwasherati, hataleta watoto kwa uzinifu. Ninakataa leo, ninaomba toba kwa ajili yake, ninaomba toba kwa ajili yake. Piga magoti, omba toba kwa ajili yake, omba toba kwa ajili yake, kwa ajili yake, omba toba kwa ajili ya huyo mtoto. Omba kabisa kwa uzito na kwa mzigo. Ndio, inawezekana huyo mtoto ulimpata kwa uzinzi, ulizini ndio ukapata huyo mtoto. Leo ninaomba uombe kwa ajili yake, omba ukimaanisha. Na wale wengine ambao mmekaa kule, inawezekana wewe ndio mtoto wa kike, omba kwa ajili yako. Au una mdogo wako wa kike ambaye ni mdogo, omba kwa ajili yake. Omba kabisa kwa ajili yake. Yes. My goodness. Kuna vitu nasikia ndani yangu. Nasikia mzigo wa kuombea hao watoto. Hao watoto waombewe. Ndani yangu ninasikia Roho ananiambia hao watoto waombewe. Kuna nini kwa hao watoto wa kike? Kuna kitu gani? Mbona nasikia mzigo wa tofauti sana? Omba kwa ajili ya hao watoto. Omba. Mzazi ulioko hapa omba. Maanisha. Unasikiaje watoto wako wakiwa wapagani? Watoto wako wa kike ni wapagani. Ni watoto wa dunia. Ni watoto wa huko mtaani. Unasikiaje? Unajisikiaje wewe kama mama? Unajisikiaje wewe kama baba? Omba ukimaanisha. Omba ukamaanisha. Maanisha. Unaweza kuomba kwa ajili ya dada yako, wale ambao mko kule. Omba kwa ajili ya dada yako, mdogo wako. Ndio. Omba kwa ajili ya dada yako, mdogo wako. Nataka uombe. Omba kwa ajili ya huyo mtoto. Omba kwa ajili ya huyo mtoto. Maanisha kabisa. Maanisha, taja jina lake, omba. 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 Kwa nini nasikia hii hali ndani yangu? Kwa nini nasikia hii hali ndani yangu? Kuna hali nasikia. Ni kama kuna vita kwa mtoto wa kike, kuna vita kwa watoto wa kike. Kuna vita vinaendelea, kuna vita vinaendelea. Kuna kitu kinaendelea ambacho sio kizuri kwa mtoto wa kike, kwa watoto wa kike. Nataka mzazi aombe. Omba kabisa. Omba kabisa. Omba. Omba. Omba kabisa. Omba kabisa. Omba. Rabababababa.
Rekarabagade. Lejakata bagada. Maanisha, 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 maanisha. Omba kwa ajili yake. Huyo mtoto atasoma. Omba. Unapoomba kwa kumaanisha, vita inaondoka. Haujui ni vita gani. Haujui ni vita gani inaendelea. Haujui ni vita gani inaendelea kwa huyo mtoto. Haujui ni vita gani inaendelea kwa huyo mtoto. Omba. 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 Maanisha. Haujui ni vita gani inaendelea kwa ajili ya huyo mtoto, lakini nataka uombe. Oh Yesu Kristo, huruma zako zipite kwa ajili ya hawa watoto. Huruma zako zipite, huruma zako zipite. Yesu Kristo, huruma zako zipite, huruma zako zipite, huruma zako zipite. Ninaomba kwa ajili ya Aviela Shrel in the name of Jesus. In the name of Jesus. Lebruno siatakabagadi lijamando rimande de boshandaraba likarabasa yantaraba ropo koriantaraba lishakataraba lijodamasa. Oh yes. In Jesus name. Simama juu. Simama juu. Simama kwa hasira kabisa. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Shetani, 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 achia huyu mtoto. Achia huyu mtoto. Achia huyu mtoto. Piga hiyo roho, achia huyu mtoto. Piga hiyo roho. Piga hiyo roho. Piga hiyo roho. Toa sauti, toa sauti, toa sauti. Maanisha, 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 maanisha. Piga, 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 piga. Piga, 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 piga. Piga, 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 piga. Ndio, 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 ndio. Leba, leba, jaka, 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 jakada, lekarabagada, yakayabagada, lejakatabagadia. Piga, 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 piga. Achia huyo mtoto, achia huyo mtoto, achia huyo mtoto, achia huyo mtoto. Pigana hiyo vita, pigana hiyo vita. Au wachawi umwachie, hizo roho zimwachie. Pigana hiyo vita. La jakata bagadia, le jakata bagadia, le karabagaya, yakaya bagada, le karabagada, yakaya bagada, le kaya bagada, le jakata bagadia, le karabagada, yakaya bagada, le kaya bagada, yakaya bagada, izakata bagadia. Achia huyo mtoto, pigana hiyo vita, pigana hiyo vita, pigana hiyo vita, pigana hiyo vita, piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga, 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 piga. Achia huyo mtoto, achia huyo mtoto. Lipa, yaka, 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 lepa, pa, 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 yaka, ya bagadia, le jakata bariata, le karabagaya, yaka ya bagada, le karabagaya, yandarabagadia, orabagaya, izakata bagada, le karabagaya, izakata bagada, le karabagaya, yaka ya bariata, izakata ba, yaka ya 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 ba. Ni moto kila mahali, ni moto kila mahali. Hawa watoto wanaachiliwa, hawa watoto wanaachiliwa, hawa watoto wanaachiliwa. Zaba, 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 lekayaba, izakataba, likayabagadia, lekarabagada. Omba, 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 omba. Zakatabagadia. Hawa watoto hawatakuwa makahaba, hawatakuwa makahaba, hawatakuwa makahaba, hawatakuwa walevi, hawatakuwa walevi, hawatakuwa na kampani mbaya, hawatakuwa na maisha ya ovyo. Tunakataa, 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 tunakataa kwa jina la Yesu. Zakataba, lekarabagaya, yakayabagadia, zakataba, yakayaba, lekaraba, yakayaba, lezakatabagadia, zakataba, lekayaba. Oh yes. Oh yes. Ndio. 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 Inua mikono juu. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Sema shetani, Huyu mtoto amebeba tumbo la baraka. Katika tumbo lake mawaziri watazaliwa, marais watazaliwa, maaskofu watazaliwa, mitume watazaliwa, wachungaji watazaliwa, walimu watazaliwa, watazaliwa kwenye hilo tumbo, wainjilisti watazaliwa, mainjinia watazaliwa, madaktari watazaliwa. Leo ninakuamuru, achia huyu mtoto, achia huyu mtoto, achia huyu mtoto. Piga hiyo roho, achia huyu mtoto. Maanisha Jetebegete gaba, legade bogodea, yazakata bagada, legarabagaya, yagada bagadia, rozakata bagadia, lejakata barianda, lekarabagaya, jeketetetete, labagadia, ruzakataba, lekarabagaya, zakata bagada, lekarabagaya, yakaya bagada, yakaya bagada, yakaya bagada, yakaya bagada, yakaya bagada, lekarabagadia, ruzakataba, lekayabarianta, rishakataba, jebosa. Inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu. Sema, Baba, ninaleta huyu mtoto mikononi mwako. Jumapili ya leo ya tarehe 2 mwezi wa 8, ninakabidhi huyu mtoto mikononi mwako, akutumikie wewe. Kama atakuwa injinia, akutumikie kwenye hiyo kazi. Kama atakuwa daktari, akutumikie kwenye hiyo kazi. Kama atakuwa mwalimu, akutumikie kwenye hiyo kazi. Vyovyote utakavyofanya na vyovyote atakavyokuwa, lakini akutumikie wewe. Ninamtenga na watu wabaya, namtenga na marafiki wabaya. Ndoa yake iwe ya amani, iwe ya furaha. Nipe miaka ya kuishi ili nione matunda ya huyu mtoto, ili nimuonye, ili nimtengeneze awe bora kwa ajili yako, katika jina la Yesu. Usininyime pesa ya kusomesha hawa watoto, yule wa kiume na huyu wa kike. Usininyime pesa kwa ajili yao, usininyime maisha kwa ajili yao, usininyime uhai kwa ajili yao. Nipe afya ya kutosha, nipe nguvu ya kutosha, nipe hekima ya kutosha, nipe maarifa ya kutosha kwa ajili ya hawa watoto. Maana watoto ni zawadi inayotoka kwako, na mimi sitakuwa tayari kuiharibu zawadi ulionipa katika jina la Yesu. Chukua sadaka kwa ajili ya huyo mtoto au watoto wa kike. Release offering kwa ajili yao.
Hallelujah, Bwana. Hallelujah, Bwana. Hallelujah, Bwana. Hallelujah.
Hallelujah, Bwana. Hallelujah, Bwana. Hallelujah, Bwana. Hallelujah. Hallelujah, Bwana. Hallelujah, Bwana. Hallelujah, Bwana. Hallelujah. Nakupenda Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda, nakupenda Yesu, ninakupenda sana, nakupenda Yesu, nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda. Unafanya biashara, unafanya kazi, kimbia. Wewe ni business au unafanya kazi au ni mkulima au ni mfugaji. Sogea hapa ili tumalize kwa hilo. Naweka mstari vizuri.
Nakupenda Bwana, ninakupenda Yesu, nakupenda sana,
Kaa vizuri.
Ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana, nakupenda Bwana, nakupenda,
Tuseme wote.
nakupenda.
Yes. Maanisha. Ukiwa kwenye maombi unamaanisha tulizofahamu.
Oh,
Yes. Yaani unamaanisha, unasema hilo neno ukiwa unamaanisha. Yes.
Baba nakupenda Bwana,
Inua mikono juu, tambulisha biashara unaofanya, tambulisha kazi unayoifanya, itambulishe mbele za Bwana, mweleze kazi unayoifanya na biashara unazofanya, unalima nini, kama unalima, unalima nini, na kama unafuga, unafuga mifugo ya namna gani. Jitambulishe kabisa mbele zake. Baba, mimi naitwa Calvin Wambura, na unasema kazi unaofanya, biashara unaofanya, jitambulishe. Jitambulisha kazi hiyo na biashara, wala usijali, tambulisha ukiwa unamaanisha. Ndio.
Yanawezekana, yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana.
Tambulisha. Tambulisha. Tambulisha kabisa. Tambulisha hiyo kazi, hiyo biashara unayoifanya, itambulishe.
Yanawezekana.
Tambulisha. Inua mikono juu, sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya hii kazi ninayoifanya na hii biashara ninayoifanya, shughuli zote ambazo ninazifanya kwa mikono yangu, ninakushukuru siku ya leo. Siku hii ya leo ninaomba unisamee, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase, ninaomba unisafishe, ninaomba unioshe kwa damu yako na kwa hisopu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu yako inaonena mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya biashara. Anza kuomba kwa ajili ya hiyo biashara yako, kwa ajili ya kazi yako. Omba toba kwa ajili ya hiyo kazi. Ombea toba tu. Kama kuna wakati hiyo kazi ilisababisha ukaacha ibada, ilisababisha ukamkosea Mungu, omba toba kwa ajili ya hiyo kazi. Wakati mwingine kazi inaweza ikasimama ikawa adui mbele za Mungu. Yaani wewe unafanya kazi lakini hiyo kazi ina uadui na Mungu. Unafanya biashara lakini hiyo biashara ina uadui na Mungu. Yes. Maana Mungu akiangalia hiyo kazi, anaona hiyo kazi ndio inakutenganisha na yeye. Akiangalia hiyo biashara, anaona hiyo biashara ndio inakutenganisha na yeye. Omba toba kwa ajili ya hiyo kazi, kwa ajili ya hiyo biashara. Kuna wakati alikuwa anakuhitaji na akakukosa kwa ajili ya hiyo kazi. Kama mume wako au mke wako Anaweza akakasirika kwa ajili ya kazi yako, maana anaweza akaona uko busy mpaka unakosa muda na yeye na akakasirika. Sembuse Mungu, kwamba kuna wakati unaweza ukawa busy sana na ukamsahau Mungu na akakasirika. Nataka uombe kwa ajili ya hiyo kazi. Ndio. Ndio. Omba. Yes. Wengine mnafanya biashara, lakini hiyo biashara mtaji wake uliupata kwa njia ya dhambi. Yaani kuna dhambi ulifanya ndio ukapata huo mtaji. Kwa hiyo hata Mungu akiangalia hiyo biashara anaona kabisa imejaa uovu. Wengine ni kweli mnafanya kazi, lakini kuna rushwa mlitoa, labda ni rushwa za ngono au ni rushwa fulani fulani, ndio mkapata hizo kazi. So Mungu akiangalia hiyo kazi, kuna vile anaona kitu fulani ambacho hakiko sawa. Ndio maana nataka uombe toba. Omba toba. Wewe unajua hiyo kazi vile ulivyoipata, unajua. Unajua hiyo biashara vile ulivyoipata, unajua kabisa. Ndio maana nimesema uombe toba na umaanishe. Omba toba na umaanishe. Kwa sababu tunaweza tukasema hiyo biashara ibarikiwe, lakini kumbe kuna uovu umejificha kwenye hiyo biashara. Na Mungu anasema tu, we Calvin haujui kinachoendelea kwenye hii biashara, haujui kinachoendelea kwenye hii kazi. So tunaweza tukabaki tunakubariki, lakini kumbe tunabariki eneo ambalo limejaa uovu. Nataka uombe ukimaanisha. Omba ukimaanisha. Omba ukimaanisha. Ndio, maanisha. Rabashata bagade. Maanisha kabisa. Maanisha kwa ajili ya hiyo kazi, kwa ajili ya hiyo biashara, kwa ajili ya hilo shamba. Yes. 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 Maanisha. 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 In the name of Jesus. Inua mikono juu. Sema Baba, katika jina la Yesu, hii kazi na hii biashara ndio chanzo cha uchumi. Na siku ya leo ninataka kutoa ahadi kwa ajili ya hii kazi na hii biashara. Muahidi Mungu chochote ambacho unasikia kwa ajili ya hiyo biashara. Na sitaki nikwambie kama hauna cha kuahidi nyamaza. Lakini kama ndani yako unasikia kumwambia Mungu, nibariki kwenye hii, nami nitakutumikia kwenye hichi, nitafanya hichi, wewe toa ahadi. Kama ndani yako hausikii, nyamaza kimya. Lakini kama ndani yako kuna vile unasikia, toa ahadi. Mikono juu, sema Baba, katika jina la Yesu. Maanisha, sema katika jina la Yesu, kila aina ya vita, uchawi, ushirikina, mapepo kutoka kuzimu yanayopambana na hii kazi, yanayopambana na hii biashara, ninakamata hiyo roho, ninakamata hiyo roho, ninapiga hiyo roho, piga hiyo roho kwa jina la Yesu. Yeyote anayepambana na wewe kazini, kamata huyo, piga kabisa. Yeyote anayepambana na wewe, usiogope kutaja jina lake, kamata huyo, tandika. Anayepigana na wewe kwenye biashara, anayepigana na wewe lolote, kamata huyo, piga kabisa. Maanisha, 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 maanisha. Lekarapakaya, yakayabariada, lezakatabaria, ruzakatabagadia, lekarapakaya, rizakatabagadia. Pambana naye, pambana naye, pambana naye, pambana naye, pambana naye, pambana.
Pambana naye, pambana naye. Rakata bagadia, lezakata bagada, lekarabakaya, ruzakata bagada, lekarabakaya, ruzakataba, yakaya bagada, lekarabakaya, yakaya bagada, rirabakaya, rizakata bagada, lekarabakaya, yakaya bagadia. Pigana kabisa kwenye ulimwengu wa kiroho. Piga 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 piga. Kila giza liondoke, kila giza liondoke, kila giza liondoke. Zakata bagadia, lekarabakaya, yakaya bagada, lezakataba, rikaya bagada, lekarabagaya, ruzakata bagada, lekarabagadia, ruzakataba, lekarabagaya, yakaya bagada, lekayabagadia, ruzakataba, lekarabagadia. Oh! Jebosata, inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu, kila aina ya roho inayozuia kuinuka kwangu, kuinuka kwangu kwenye hii biashara, kwenye hii kazi, kwenye hii ajira inayofanya, kwenye hii shughuli inayofanya, hiyo roho inayozuia nisiinuke, ninakamata hiyo roho, ninapiga, ninapiga, piga hiyo roho. Maanisha, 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 maanisha. Lebebebebebebebe. Yakadabagadia, lezakadabagadia, lekarabagaya, ruzakadaba, lekarabagaya, yakayabagadia, ruzakadaba, lekarabagadia. Yoyote anapigana na wewe kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo biashara, piga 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 piga. Maanisha, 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 maanisha. Yeba, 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 baba, lekarabagaya, uzakatabagada, lekarabagaya. In Jesus name. Inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kila roho, kila roho, kila madhabahu, kila madhabahu, mtu aina yoyote, mtu aina yoyote anayenichafulia, anayenichafulia jina, anayenichafulia jina, anayenichafulia jina, anayenichafulia biashara, anayeniharibia kazi, ninamkamata, ninamkamata, ninamkamata. Piga, piga huyo kwa jina la Yesu, piga huyo kwa jina la Yesu. La shakata magadia, yeyote ambaye anachafua jina lako kwenye biashara, anapita akichafua, anapita akichafua, kamata huyo, kamata huyo, piga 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 piga. Yeyote ambaye anachafua jina lako kazini, kamata huyo, kamata huyo. Na shakata magadia, lekarabagaya, yakaya bagada, ishakataba, ikaya bagada, lekarabagaya, yakaya bagada, lekarabagaya, usakataba. Piga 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 piga. Pambana na hiyo roho, pambana naye, pambana naye, pambana naye, pambana naye, pambana naye, pambana naye, pambana naye. Anayechafua biashara yako, anayechafua biashara yako, kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo. Anayechafua kazi yako, anayechafua jina lako kwa bosi wako, kamata huyo. Piga, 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 piga. Raba ba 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 ba. Leka ya bagada, yaka ya bagada, leka ya bagada, yaka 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 ya bagada. Le pe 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 pe. Usakata bagada, leka ya bagada, yaka ya bagada. Inua mikono juu, sema Bwana.
La Yesu, hii mikono ni mali yako, ni mali yako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, ninatabiri, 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 hii kazi ninayofanya itafungua njia kwa ajili yangu, itanipa nyumba na sio nyumba moja, na itanipa mashamba na sio shamba moja, itanipa gari na sio gari moja, itasomesha watoto, itasomesha watoto wangu, itanipa mambo makubwa, itanipa mambo mazuri. Hii kazi inayofanya, usishike mtu wewe, weka chini. Hii kazi inayofanya, hii kazi inayofanya itainua maisha yangu, haitapeleka maisha yangu chini, haitapeleka maisha yangu chini. Hii kazi inayofanya haitanipa madeni, haitanipa madeni. Nimekataa madeni, nimekataa kudaiwa, nimekataa kudaiwa, nimekataa kudaiwa, nimekataa, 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 nimekataa. Sema Bwana Yesu. Inua mikono, sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu ninapokea roho ya maongezeko, ya maongezeko, ya maongezeko. Faida yangu ikaongezeke, faida yangu ikaongezeke mara saba zaidi, mara saba zaidi, mara saba zaidi. Wateja wangu wakaje kutoka kila kona, kutoka kila kona. Ninaita wateja, ninaita wateja wenye sura nyeupe, wenye sura nyeusi. Ninaita wateja wanawake na wanaume, vijana na wazee. Ninawaita, ninawaita Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi. Nawaita, nawaita wanaokuja na magari, wanaokuja na magari, wanaokuja na ndege, wanaokuja na ndege, wanaokuja na meli, wanaokuja na meli, wanaokuja na SGR, wanaokuja na SGR, wanaokuja na bodaboda, wanaokuja na bodaboda, wanaokuja na baiskeli, wanaokuja na baiskeli, wanaokuja na miguu, nawaita. Sema Baba, kwa jina la Yesu, haunaga kazi ya hasara, bali una kazi ya faida. Siku ya leo ninapokea upako wa faida. Weka mikono juu, napokea upako wa faida. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Yes, pokea roho ya pesa. Pokea roho ya pesa. Sio pesa kidogo, pesa nyingi. Naomba wahudumu mbele huku, kuna nguvu inashuka ya fedha kwa watu, na nyinyi pia mtapokea. Wengine wanakaa nyuma huko, mnajichanganya, mnakaa tu katika ulinzi tu huko. Ndio, kuna upako unashuka. Watu ambao walikuwa wamenyang'anywa upako wa pesa, upako wa pesa unarudi. Naona unatoka mbali unakuja. Ndio, chukua. Yes, saidia. Saidieni hao. Ukiona mtu anakuja nyuma unamsaidia. Ndio, wako wengi, wako wengi. Hiyo mikono nimeiona inahesabu pesa. Chukua. Chukua. Ndio. Aha. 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 Chukua. Ndio. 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 Chukua. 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 Pesa zako zinarudi. Pesa zako zinarudi. Kuna mtu alikuletea pesa mbaya akakupa kwenye mikono. Baada ya kushika hiyo fedha ndio mambo yakaharibika kabisa kwenye mikono yako. Sasa hiyo nyota inarudi ya pesa. Chukua. Unamdhibiti mtu. Wahudumu, jueni kudhibiti watu. Unajua kudaka mtu mara moja. Ndio. Chukua. Utahesabu tena. Na sio pesa kidogo, utahesabu. Kuna watu mlikuwa mnashikaga milioni, milioni 2, milioni 3, milioni 5, milioni 10, milioni 20. Mlikuwa mnashika hizo fedha. Sasa hivi hakuna. Chukua hizo fedha, zinarudi kwenye mikono yako. Chukua. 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 Ndio. Chukua. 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 Wengine mlikuwa mnaaminika na mabosi wenu, walikuwa wanawapeni pesa nyingi mnashika. Lakini sasa hivi ni kama hawawaamini kwa sababu kuna roho imepita hapo katikati. Huo upako unarudi. Unarudi tena. Unarudi tena. Ulikuwa unapewa neema mpaka ulikuwa unakwenda benki na vichenchi chenchi vingine vilikuwa vinakuhusu. Lakini leo hii wanakuinulia vita. Chukua hiyo roho.
In Jesus name. Amen. Chukua fedha yako, leta madhabahuni. Tafuta fedha, ulete madhabahuni. Nimesema fedha sio sadaka, fedha. Najua kwa nini nimeitaja fedha, sijasema sadaka. Nataka utoe fedha madhabahuni. Usiwahi kukosa pesa. Yes. Toa fedha. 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 Toa fedha madhabahuni. Karamanda maisha. God bless you. Barikiwe. Fedha. Toa fedha. Toa fedha.
Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya. Nakupenda Bwana, ninakupenda Bwana.
Jesus name. Naomba kama kuna maji yaletwe hapa. Mpitishe tu hapa, mnyanyue juu, mnyanyueni juu. Mikono yake mnaisukuma madhabahuni, yani inagusa madhabahu ili kama kuna roho ichomeke. Sasa yes, igandamize tu hapo. Uliyeleta hii ni wewe. Endelea kuleta kama hizi, ile kubwa, lakini hii isikosekane. Ubarikiwe. Haleluya. Haleluya. Haya maji usiyatumie, yachukue usiyatumie. Lakini nianze na wale waliopata message. Kama ulipata message, chukua haya maji usiyatumie. Unisubiri mpaka nitakapokuja. Kimbia uchukue maji. Usitumie hayo maji mpaka nitakapokuwa nimerudi kwa awamu ya pili.
Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya.
Mnafanya haraka kwa sababu ya time.
Bwana. Haleluya.
Kuna mtu uko hapa, uliwahi kuota ndoto mtu anakuchoma sindano. Njoo hapa. Na sio nesi anayekuchoma sindano, ni mtu unayemjua ndo anakuchoma sindano, na yeye sio nesi. Sisemi nesi. Yaani unachoma sindano na anayekuchoma sindano sio daktari wala sio nesi, lakini anakuchoma sindano. Njoo hapa. Ni nani? Mpe mtu akushikie mtoto mami. Usije na mtoto, mpe mtu akushikie mtoto. Chochote kinaweza kikatokea hapa.
Nyosheni mikono juu. Kuna magonjwa yaliingizwa ndani yenu kwenye mwili. Naomba kuwe na wahudumu mnakuwa sharp. Na leo msisahau mama amesema atakuwa na kikao na nyinyi. Yes. Kuna mbegu ya ugonjwa iliingizwa, lakini ndio inatoka hivyo. Ndio inaondoka hivyo. Naomba mkae nyuma yao. Yes. Yes. Tena mtu mwingine hapa ni mtu kabisa wa karibu wa familia ndo alikudunga hiyo sindano. Ni mtu kabisa wa familia ndiye alikudunga hiyo sindano. Na si moja, ni kama alikuwa na kuchoma choma. Namuuliza unanichomea nini? Lakini anang'ang'ana kukuchoma. Ni mtu wa familia, ni nani? Ni dada, ni kaka, ni wifi. Nani amekuchoma hiyo sindano? Lakini naona ni mtu wa karibu, very close. Yes. Huo ugonjwa unatoka aliouingiza, ingawa shetani alitumia sura yake, unatoka. Inatoka kabisa. Hiyo ni roho lazima itoke. Vumilia tu. Utasikia kuna moto unapita kwenye damu, unapita ndani ya mwili wako. Hivyo vitu vinachomwa chomwa. Lazima uwe hai, uwe mzima. Lazima uwe mzima kabisa. Lazima uwe mzima kabisa. Uwe mzima kabisa, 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 kabisa. Inapita kabisa. Ndio, ndio. Matarajio yao hayatatimia kwako. Matarajio yao hayatatimia kwako. Yale waliokuwa wameyapanga hayatatimia. Yale waliokuwa wanataka yatokee hayatatokea. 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 Sasa utasukuma washike hapa, Washike madhabahu hapa, Lakini kaeni nyuma yao wote, hata walioko chini washike tu hapa. Unaona hapa, sio hapa, hapa chini. Unaelewa ninachosema? Halo, hapa. Unaelewa ninachoongea? Chini ya hapa. Kamata mikono miwili. Kila mtu akamate. Kamateni tu hapa. Hakikisha umeshika kakipande, wewe tafuta tu namna ya kushika. Lakini wahudumu wawe hapo. Yes, kaa nyuma yao. Kaa nyuma yao. Yes. Kaa nyuma yao kabisa. Madhabahu iwatetee kwenye hizo vita. Ndio. Itoe kila sumu ndani ya miili yenu. Kila sumu ndani ya miili yenu. In Jesus name. Washikilieni hapo sekunde tu chache. Washikilieni hapo, mikono iwe hapo. In the name of Jesus. Tunatamka hiyo vita imeisha. In Jesus name. Amen. Imekuwa. Kuna mtu huko hapa, kuna neno uliwahi kutamkiwa. Mbarikiwe. Hiyo kesi imeisha. Kuna neno mliwahi kutamkiwa, na hilo neno ambalo uliwahi kutamkiwa mpaka leo halijafutika kwenye moyo wako. Kuna saa unalikumbuka. Ni kama laana, ni kama mtu alikutamkia kitu fulani ambacho sio kizuri, lakini unakikumbuka, na ukikikumbuka kinakusumbua. Simama juu. Weka mikono juu hapo hapo ulipo. Hapo hapo ulipo. Hilo neno linafutika na kuna upako unakuja juu yako. Ndio. Weka mikono juu kwa kuamini. Hiyo laana inachomoka kabisa. Inaenda.
Inaenda hilo neno linafutika kabisa, linaondoka. Linaondoka. Yes. Pokea upako huo. Unakuja juu yako ni kama moto. Ni kama moto. Hilo neno linafutika. Hiyo laana inafutika. Linarudi mahali limetoka. Linarudi mahali limetoka. Madhara yake yanarudi mahali yalipotoka. Itamkiwa kwamba hautaolewa, utaolewa. Tuone kama utaolewa, tuone kama utafanikiwa tena, tuone kama utainuka, tuone kama utakuwa na hayo maisha unayo. Hayo maneno yanafutika. Yanafutika. Yanafutika, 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 yanafutika. The name of Jesus. The name of Jesus. Utakapokunywa damu ya Yesu, kila kitu kitakuwa shwari. Katika jina la Yesu. Sema amen. Pigie Yesu makofi. Simamisha hao wakae vizuri. Nataka kushuka. Baada ya dakika chache nitakuwa narejea. Haleluya. Punga mkono wako namna hii. Babarikiwa. Karibu sana kanisani. Amen. Amen. Nasema karibu sana kanisani. Una fungu la 10, kimbia nalo hapa. Fanya haraka. Nenda wakupe bahasha, wakupe bahasha kama ni fungu la 10. Haleluya. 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 Bwana. Haleluya. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya sehemu za 10 ambazo watoto wako wamekuja nazo. Neno lako linasema kujaribu katika eneo hili katika Malaki 3:10, waone kama hautawafungulia madirisha mbinguni na kisha kuzimwaga baraka kwa ajili yao. Watoto wako wamekuja kukujaribu, ninakusihi ukafungue madirisha na baraka zikamwagike katika mwezi huu wa 8 katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. God bless you. Kimbia. Mungu akubariki. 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 God bless you. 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 Imebarikiwa in Jesus name. Una bahasha kwa ajili ya redio, kimbia hapa. Bahasha kwa ajili ya redio, kimbia hapa. Mungu akubariki mwanangu. Amen.
Ya Yesu makofi mazuri. Unaweza chukua kiti chako cha baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia mtu amesema amen vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uangalie yule aliye pembeni kwako, mwambie karibu Maximum Miracle Center. Naona huyu akusalimii vizuri, angalia mwenye anakusalimia vizuri, sababu inawezekana hajaamka vizuri au apendi kukaa karibu na wewe. So hakikisha ni nini shida, na kama ukiona una nuksi na mwenye amekaa na wewe, ama unaruhusiwa kuama. Unaweza toka tu kwa hiyo kiti ukaenda kiti kingine ukawa na amani. Haya, kama una amani, angalia mwenye anakuongelesha vizuri, umweke karibu, mwambie nimefurahi kukaa karibu na wewe. Mwambie yeye ni mtu wa baraka. Sunday school msimamiwe vizuri. Naomba leo watu wote ndani. Ibada ya kwanza ya kila mwezi, kila mtu awe ndani, hakuna atakayekuwa anaruhusiwa kwa nje ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wageni mliotutembelea mara ya kwanza, naomba muinue mikono yenu juu. Wageni wote wasimame. Nilikuwa na brochures, maana yake nilikuwa na karatasi nilikuwa nazunguka jana nikitembea nikigawa. Jana nimezunguka sana Mawenzi na miguu, semeni amen. Timu tulienda nanyi, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ofisi yangu wahusika wameshasikia. Kuna kitu ninaomba pale kwa meza. Mesha kamefika. Kuna karatasi fulani ya wageni wapya. Kama haijakuja itabidi utakaa chini kwa sababu nitafanya hili zoezi nikiwa na hilo karatasi. Sijui kama amepeana hizo form, ziko mara mbili. Nitakusimamisha tena, lakini pigia wageni wote makofi mazuri kabisa. Unaweza kuketi kidogo. Asante sana kusali pamoja nasi. Wewe ni mtu wa muhimu sana. Washirika wa makanisa mengine naomba msimame. Washirika ambao wametoka kwa makanisa yetu mengine. Washirika ambao ni wetu wa Maximum lakini wa makanisa yetu, ya wachungaji wa makanisa yetu ambao mmeingia, naomba msimame. Namaanisha Merera, namaanisha Dakawa, Dumila, Mlale. Sio hii peke yake, kuna ile nataka hajaleta. Naona mke wake hapa, na nilimwambia nina kazi nazo. Ana, ambia mume wako ninataka hizi vitu. Washirika wote na nyinyi hapa, nyinyi si wageni, japo muwa mnakuja kila wiki ya kwanza, lakini nyote ni washirika kama washirika ambao wameketi. Na leo nyinyi nyote mna mchungaji mmoja ambaye ako mbele yenu. So nyote mjisikie nyumbani.
Wale ambao ni wageni ni wale tu wageni, lakini wewe sio mgeni. So ningependa wewe ambao umekuja kutoka kwa kanisa yetu, hata hii ni kanisa lako. So naomba ujisikie pia umeingia makao makuu na umefurahia mwanzo wake hadi utakapomaliza. Na asante kwa kufika. Mbarikiwe sana, mnaweza kuketi. Leo ninaomba nipokee ushuhuda 5 za muhimu. Kanisani kwetu Mungu anafanya vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mnajua Mungu anatenda Maximum Miracle Center? Lakini saa ingine huwa tunaisikia lakini siamini kama ni assume kwamba naisikia. Nataka nijue wewe ndio ushuhuda. Na nikisema hii watu wa wananyamaza. Lakini nikikuinulia maandiko za ushuhuda, nina uhakika kwamba unakosea ukinyamaza. Kuna yale Mungu amefanya ambaye sio mwanadamu anafanya. Na ni vizuri umshuhudie huyo Yesu. Haleluya. Wangapi mnapenda wimbo kama hizi mkisema nina ushuhuda, huyu Yesu kweli anafanya, anafanya tena na tena. Lakini kuna watu nikiimba hii kwao haina chochote, hawana kitu kusema, wako kimya, wanasema mchungaji, hakuna kitu Mungu mimi ananitendea, ninasubiri tu. Haya basi, tutakuimbia wimbo, nasubiri malangoni pako. Lakini ninataka kusema hata yule anasubiri, niamkapo asubuhi bado kuamka ni neema. Na kuna kitu kimekuamsha, wala sio alamu yako. Ni neema, ni neema, ni neema imeniweka. Sisikii mtu aniambie ni neema, hey, ni neema, ni neema imeniweka. Sema sikustahili, sikustahili. Hey, ni neema, ni neema, ni neema imeniweka. Tena sema sikustahili, sikustahili. Hey, ni neema. Au kuna mwingine anasema ni mume wangu ameniweka hapa, ni kazi yangu imeniweka hapa. Nitakujibu, zitachomwa na moto, hasara utangaika. Kama ndio imekuweka hapa, utaachika. Kama ndio hiyo unaangalia we. Kama ndio imekuweka, sikustahili.
Sikustahili, sikustahili,
Hey, ni neema, ni neema.
ni neema, ni neema imeniweka hapa.
Alafu huwa kuna watu wakiingianga kanisani unafikiri kama walilazimishwa hivi. Sasa hiyo nuksi yote wachia huko mlangoni. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Baba.
Nilirukaruka waliponiambia twende twende nyumbani kwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Baba.
Twende, twende, twende,
Nyumbani kwa Baba,
twende, twende.
nyumbani kwa Baba,
Haya, haya, hapo kuna watu hapa ninawatafuta. Nikiona Isaac amekaa huku, mama amekaa huku, Nikiona watoto wangu, mchungaji mwingine amekaa huko nyuma sana na akuwe huku mbele. Ehe, fix, fix. Hebu tengeneza vizuri. Tengeneza, hebu watu waame, watu wakae. Kuna mahali hata ukiona kina Eliza mnakaa, unajua kiti sio ya kwako. Hebu watu wajaribu kukaa mahali wasikie vizuri. Ehe. Sijaona watu wakikaa vizuri, watumishi wakae mahali pazuri. Karibuni sana Maximum Miracle Center. Twende, twende.
nyumbani kwa Baba,
Twende, twende.
nyumbani kwa Bwana,
Twende, twende.
nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana,
Twende, twende. Twende, twende.
nyumbani kwa Bwana,
Twende, twende.
nyumbani kwa Bwana,
Mama yangu twende.
nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana,
Kaka yangu twende. Twende, twende. Twende, twende.
nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana,
Twende, twende. Twende, twende.
nyumbani kwa Bwana.
Haleluya! Nataka mtu apige vigelegele na shangwe. Haya, kama nimekuambia neno, tafuta kiti, kaa sehemu yako. Kaa sehemu yako. Watu wakae vizuri, wasikie vizuri kanisani. Kuna wengine naona huko nyuma, naona viti mbele, jaza hicho kiti. Naona viti vingi sana mbele. Tumia hiyo fursa kuweka kiti kizuri ambayo unaweza kaa na ukasikia amani. Na nisikwambie uje, naomba uje tu mwenyewe. Kaa kwa kiti. Leo kiti amekaa mbali sana. Hebu watu wakae vizuri. Kujeni tu karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Haleluya. Haleluya. Naongea hivyo nikiendelea kualika watu wakae, viti vingi sana ziko, ndio hizo haina watu. Watu wamekaa sana nyuma leo, sijui nani aliwakosea. Watu wamejificha sana. Aha. Karibu sana mbele. Kama unapenda kiti cha mbele, maana yake wewe unapenda baraka. Tunasemanga kiti cha nyuma sio nzuri sana. Ukiona unakaa nyuma sana na unapenda kukaa nyuma, ujue pia maisha yako ya kiroho inakuanga baridi. Hiyo ndio jibu. Tunaekanga watu nyuma wenye watoto, lakini pia hata wewe wenye mtoto ukiona bado unapenda kukaa nyuma sana, ujue maisha ya kiroho, semeni na sauti, baridi. Leo nina fursa, nitaenda kuona kila mshirika wangu, nitajua kama umehakiki au hujahakiki. Yaani leo kila mshirika ambaye anaitwa Maximum Miracle Center Headquarter, baada ya ibada nitakuwa naona kila mshirika. Leo ninataka nikuone kabisa na sura yangu, alafu nitakuuliza kuna neno unataka kuniambia, nitalipokea. Na ninajua kuna baraka. Wiki hii nimeona washirika jumla, nimeangalia tulikuwa tumesign 94 wale ambao walitii kukuja katikati ya wiki, na kuna wengine tu hawakukuja makusudi, but 94 niliwahakiki. Kadi yenu, cheti chenu cha ubatizo kiko tayari bila malipo. Naomba utoe picha uje niweke, Niwakabidhi cheti, na naomba zile ziko pale niwajulishe cheti cha ubatizo kiko tayari. Ninashukuru Mungu kwa sababu sio cheti tu cha ubatizo, lakini pia nikikuhakiki unapata pia namba special ambaye sasa ndio namba yako rasmi. Namba zote zimebadilishwa. Sasa utapata namba ambayo utakuwa unaitumia, yenye itaingishwa pia kwenye hiyo cheti, na tutakuwa na namba utatambulishwa nayo. Kuna mambo mengi ambayo yatakuwa tofauti kidogo, na ndio maana naomba twende vizuri mbeleni pale, utafurahia mengi. Tarehe 12 mwezi wa 9, makanisa yote vile iko hapa, watumishi, wachungaji wanasikia na washirika. Tarehe 12 mwezi wa 9 nitakuwa nabatiza watu wote, na bado hata hiyo hakuna shilingi utakayoitishwa, wewe njoo ubatizwe. Ni jina tu unaandikisha. Saa hivi watu wamefika 50 ambao wanaenda kubatizwa mwezi wa 9. Ni maombi yangu ya kwamba sasa nilikuwa nimesema Mary Meckham pale hapo ndo tunapokea, kwa sababu nikikuhakiki ndo ninajua unaenda kubatizwa. So tafadhali jina zote zinaenda kwa Mary Meckham pale, maana ndo sekretari wangu, nikihakiki kitu anajua naandika wapi. Sasa nafuatilia kila kitu mwenyewe, maana wizara yote kulingana na mimi haifanyi kazi. Tunavutana, tunatafutana. So sasa hivi nafanya kila kitu niweke kanisa kwenye running state. Ndio maana unaona aidha nachapisha hizi, ninaandikisha hii, natoa cheti, nafanya hivi, ninaenda mwenyewe kwa uinjilisti na ile timu inaenda ili kazi ya kanisa ifanyike. Maana naona watu ambao wanaitwa viongozi wamelala, hawafanyi kazi. So imebidi nirudi tena kwa kazi ili wakiona waamke wataamka. Na leo jioni, yani maana yake baada ya ibada, nitaona washirika wote, lakini ninapoanza na washirika nitamaliza washirika wote ndo nione viongozi, niwape punishment ya kusubiri hadi nione washirika wote ndo niwaone. Mkichelewa sio shida yangu, hata kama mtafika kwenu saa 3 usiku leo. Na nikiona kiongozi ataondoka bila mimi kumuona, ndo shida itatokea hapo. Na nitaona viongozi wote kuanzia saa 1 usiku makusudi, ili ndo nione ambaye hata kuwepo. Na nitakutoa saa 3, hata ikienda saa 4 nita make sure utatoka late. Ndio ujue kazi ya Mungu tunaifanya saa yoyote, wakati wowote, muda wowote. Na Mungu tunamtumikia masaa yote. Kama ninaweza amka hata saa 6 usiku nikaombea mshirika, nikahudumia mshirika, naye kiongozi ambaye tunaenda naye mbali lazima awe amejiandaa kwenye kazi. Hii inamaanisha unaitwa pastor, unaitwa mzee wa kanisa, unaitwa kiongozi, unaitwa mtu yoyote, unatumika mtendakazi yeyote, una docket yoyote kwa hii kanisa. Saa 1 usiku ndo muda wako, utabaki. Unaenda mbali, haitanihusu. Point, lazima muwe kanisani. Lazima nijue commitment yenu kama ipo, ndo nichukue majina rasmi ya wanaoenda kutumikia Mungu kwenye mfumo ambaye anaenda nayo. So tafadhali, hakuna protocol, hakuna media, hata kama anacheza kinanda, hata kama ako kwa vyombo, yuko kwa vyombo, everybody ambaye ameitwa kwa jina letu na anaitwa mtumishi atabaki. Na leo atakaye kuwa hayupo, ndo vile jina lake linafutwa rasmi kwa orodha yangu. Na itakuwa serious kidogo, kwa sababu Mungu anatupeleka viwango vikubwa sana, na lazima tujiandae na team ambayo iko tayari kumtumikia Bwana. Lakini pia